Na mimi kwa upande wangu nitaendelea kushirikiana na wakusanya mapato wa serikali ya mkoa kuwasisitiza wananchi na kuwakumbusha wawe wanadai stakabadhi, kwa sababu stakabadhi inapotokea hata nyinyi kazi yenu ya kujua mapato inakuwa ni rahisi zaidi. Inapokuwa haipo, hiyo kazi inakuwa ni ngumu na tunapoteza takwimu ambazo ni sahihi za ulipaji wa kodi. Tunasema sasa hivi kwamba hali ni nzuri, lakini ni kutokana na yale ambayo tunayaona kwenye stakabadhi, lakini tunajua kwamba kuna mengine yanakwenda chini bila stakabadhi. Sasa haya yanaturudisha nyuma.
Katika hili tunasisitiza walipa kodi wafahamu umuhimu wa kutoa risiti na umuhimu wa kudai risiti. Imekuwa hulka kwamba kuna watu kununua vifaa hawachukui risiti. Imekuwa hulka kwa watu wanaouza kutoa risiti. Vile vile tunahamasisha umma kuhusiana na kutambua bidhaa ambazo ni feki, kwamba waweze kupakua app yao ya tambua bidhaa ambazo sio sahihi, wapakue kutoka kwenye simu zetu za Android hizi, waweze kuscan zile product hizo, waweze kuona wanapotumia zile product waweze kutambua hizi product zipi ziko feki na zipi ambazo ni genuine.
Mimi nashauri TRA iendelee kutoa elimu. Bado watu hawana elimu ya kutosha. Elimu bado inatakiwa sana. Watu waendelee kupewa elimu. Hakuna mtu atakataa kuchukua risiti, lakini sio tu watu wale wanaouza, wapewe elimu wanaonunua na wale ambao wanauza, ili wote waweze kudai risiti na kutoa risiti.